Washutumu viongozi wa upinzani kwa kile alichosema ni kukosa kuyapa kipaumbele maendeleo ya nchi.
Naam, akizungumza na viongozi kutoka kaunti ya Bungoma katika ikulu ya Rais Nairobi, aliwarai Wakenya kupuuzilia mbali wito wa umoja wa upinzani wa kuleta mabadiliko kupitia uchaguzi mkuu, akisisitiza kwamba mrengo huo unalenga kujinufaisha na wala sio kumfaidi mwananchi wa kawaida.
Naam, Seth Olale na taarifa kamili.
Na u sehemu yangu.
Rais William Ruto aliendeleza shutuma dhidi ya viongozi wa upinzani alipowakaribisha viongozi wa kisiasa na kidini kutoka Bungoma katika ikulu ya Nairobi.
Mlango ni mwa mbinguni.
Rais Ruto akikosoa viongozi wa upinzani kwa kukosa kufanikisha maendeleo nchini ilhali wamekuwa uongozini na kushikilia nyadhifa mbalimbali katika serikali awali.
Mtu hana akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atapata wapi akili ya kupanga barabara ya kuja kwako? Na hawa sasa ndio wanakimbia hapa, Kasongo sijui nini, must go sijui nini. I am a Kenyan, si ndio? And I also want a person mwenye ataongoza nchi yetu mwenye ako na akili, sio mtu mjinga, kwa sababu mtu mjinga atatuzamisha sisi wote.
Ruto akitetea uongozi wake kwa kusema kwamba ameipa kipaumbele maendeleo ya nchi licha ya hali ngumu ya uchumi.
And we have no apologies to make. Mimi nimesema mimi ni mtu namwamini Mungu na siombi msamaha mtu yeyote. Kama kuna mtu aamini Mungu, hiyo ni yake.
Rais akitangaza kukamilishwa kwa miradi mbalimbali katika kaunti ya Bungoma kama vile ujenzi wa barabara, uwanja wa ndege, nyumba na masoko.
Tumesema hapo tujenge the biggest smart city. Itatugharimu kufanya hiyo kazi yote, itatugharimu almost 18 billion.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Shaka.